Mama, mama mambo.
Yo, Mzuri sana mama yangu. Mbona umekuja kama umekasirika hivyo Turufosa? Ni nini mbaya mama? Hmm? Mbona umekuja unatoka shule kama umekasirika hivyo mama yangu? Ni nini mbaya?
Mama ni ticha. Ni ticha amenichapa.
Ticha mugani?
Ticha wa maths. Ticha wa maths.
Kwani umeangukako hesabu?
Hapana mama.
Ah, Turufosa.
Eh mama.
Mwalimu anaweza kukunyorosha tu bure kweli?
Mm-mm.
Si lazima uwe umekosa. Ni nini hiyo umefanya ndio ticha akakuchapa?
Mama si kuna mtoto mwingine anaitwanga nini? Anaitwanga Kariuki. Nini? Ameniandikia nini? Mama ameniandikia.
Amekuandikia nini? Utapaki tu ameniandikia ameniandikia mpaka saa ngapi? Eh? Si useme amekuandikia nini?
Mama si ameniandikia ati barua ya nini? Ya barua ya urafiki. Ati mimi rafiki yake.
Wale. Ati barua ya nini?
Ya urafiki mama. Mama, si unaona tu mimi nilikuwa nimekaa nje saa ya break nikicheza tu na marafiki zangu. Alafu akakuja mbio na wakijana wengine hapo akatupia hapo hiyo karatasi. Alafu kuna rafiki yangu anaitwa Emma. Emma si akakimbia akaokota akachukua, alafu akaanza kusoma, akakuja akicheka. Alafu mimi nikamuuliza, Emma, ni nini unacheka? Alafu akachukua na akanipatia. Si mama, mimi nikaanza kusoma pia. Mama, mimi nikapelekea ticha kwa sababu si ulinikatazanga mama, si ulinikatazanga ati si tabia mzuri. Mimi nikapelekea ticha.
Na aliandika nini hapo ndani?
Ati hello Turu, can you be my girlfriend?
Na wewe ulikubali kukuwa girlfriend yake?
Mm-mm. Hapana mama. Mama, si ndio kwa maana mimi nilipeleka kwa ticha.
Sasa mbona alikuchapa na wewe sio wa makosa? Ule mwingine pia alichapa, umesema anaitwa nani?
Kariuki hakumchapa.
Na mnasoma na yeye klasi moja?
Hapana mama, ako klasi ingine.
Kama ni kukuchapa ticha angewachapa nyinyi wote. Sasa mbona anakuchapa na wewe sio wa makosa? Wewe ni mwandikiwa tu. Kesho naamuka asubuhi na mapema kwa hiyo shule kuona huyo mwalimu wenyu. Kama ni kuchapa iite huyo Kalio, sijui ndo anaitwa nani, awanyoroshe nyinyi wote nikiwa hapo.
Mama, sasa pia mimi mwandikiwa tena nanyoroshwa. Na nilikuwa nishanyoroshwa mama kweli.
Ndio mjue hiyo kitu ni mbaya na ni mapema kwenu.